CAF amekuwa akifanya hivyo. Sasa unajaribu kuangalia, hakukuwa na taarifa zote za ugonjwa kwa Gelwa Yona. Hakukuwa na taarifa labda pengine ya kitu chochote kile ambacho kilifanya Gelwa Yona asicheze. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwenye swala zima la kiufundi, labda mazoezini Jane Simba alionyesha vitu vingi pengine kuliko Gelwa, na maana mwalimu akampa nafasi. Lakini kingine inawezekana kile kilichotokea msimu uliopita kimechagiza kwa Gelwa Yona yeye kuwekwa nje. Simba anafungwa mara ya kwanza na Yanga, goli la Clara Luvanga. Golikipa alikuwa ni Gelwa Yona. Ni mpira mrefu ulipigwa, unamshinda, unaenda wavuni na kuwa goli. Kwa hiyo inawezekana anasema kwenye mpira wa miguu wakati mwingine kuna matendo au matukio na kawaida kujirudia. Kwa hiyo inawezekana waliona hivyo labda kisaikolojia kwamba inaweza katokea vile vile, ndio maana akamweka bench na akampa nafasi Janet Simba akaenda akadaka. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga, benchi la ufundi limebadilika. Yanga wana magolikipa ambao mpaka sasa hivi ambao kila mmoja pengine anawafahamu. Zulfa Makau alidaka kombe la dunia, amekuja kwenye kosi ya Yanga adaki, lakini Husna Zuberi alikuwa kombe la dunia, alikuwa anawekwa bench na Zulfa. Amekuja kwenye club level, Husna anadaka, Zulfa yuko bench. Safiatu ni mlinda mlango ambaye ingizo jipya kwa Yanga. Kwa hiyo anachokifanya Sebastian Nkoma ni kwamba katika mechi moja niliocheza nilitumia pengine kikosi ambacho kilikuwa kimepita. Lakini hiki kikosi kipi ambacho leo mimi naanza mechi yangu ya pili, nani yuko bora mazoezini? Na unaweza kuona kulikuwa na tofauti mkubwa sana kati ya Husna Zuberi pamoja na Safiatu kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Timing nzuri kwenye kutoka, anaweza kupiga mpira unafika mbali, lakini pia hata kwenye one against one amefanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo unapongeza Yanga kwa maana benchi la ufundi, lakini pia hata waliomleta Safiatu amefanya jambo kubwa sana, kwa sababu mchezaji ambaye ameonyesha kiwango bora sana katika eneo la kiulinzi, tofauti pengine na misimu mingine ambayo imepita. Hayo ni mabadiliko ya kwanza. Mabadiliko mengine ni ya Koko ambayo nishazungumza kuhusiana na hilo eneo la kiungo, lakini kwa upande wa Yanga, yes, mtu kama Rini Kisa anaanzia bench. Watu wote tumeona kile ambacho amekifanya Mary Saiki. Lakini kuna majina ambayo pengine tungeyaona asipocheza ingekuwa ni sehemu ya swali. Unamsajili Maimuna Hamisi, mtu ana akati yupo Simba alikuwa anacheza kama mlinzi wa kati. Amekuja Yanga kwenye mechi mbili amecheza kama kiungo na mechi leo pia ameanza kama kiungo. Kwa hiyo swala la kiungo mkabaji ama kiungo wa chini imekuwa ni issue kubwa sana kwa hizi timu mbili pengine tangu msimu uliopita. Simba mpaka leo bado ana struggle, lakini Yanga unaona kumpata Maimuna amepata mtu ambaye anaweza kupiga pasi kwa maana mpira mirefu, lakini pia anaweza kunusa hatari na kufika katika maeneo sahihi. Kwa hiyo nadhani yalikuwa ni mabadiliko ya kiufundi kwa sababu Nkoma alikuwa anafahamu zaidi wachezaji wa Simba. Amekuwa yani yeye ndo amewapa tiketi ya kwenda CAF. Kwa hiyo yalikuwa mabadiliko ya kiufundi zaidi kuliko ambavyo tulikuwa tunatazama, na imeleta testi pia ya kuwa dabi ya Kariakoo.
Salama, mimi nataka tuzungumzie magoli mawili ambayo tumeshuhudia. Goli ambalo amefunga Wogu Success na goli ambalo amefunga Queen Corazon. Tunawasifia wao washambuliaji ama tunasema kwamba magolikipa walikuwa na uzembe?
Tukianza na goli la alilofunga Yanga, kwa sababu Yanga ndio ameanza kufunga. Ukitazama ulikuwa ni mpira wa kona, kwa sababu ile pia ni mipira ambayo inatumika kwenda kufunga magoli. Positioning ya Wogu Success ilikuwa nzuri, lakini poor marking kwa upande wa walinzi wa Simba, kwa sababu Wogu karuka peke yake, hakuna mtu yote ambaye alikuwa amemsogelea pengine labda kwenda kumbugu asiupige ule mpira. Kwa ni makosa ya kiulinzi, lakini utamsifia kwenda kwa katika eneo zuri ambayo aliweza kwenda kugusa ule mpira na kwenda kwa goli. Lakini ukirudi kwa upande wa Simba utakuja kumquestion mlinda mlango pia. Nimemsifia hapa Safiatu amefanya kazi nzuri, lakini alivyoondoka akachelewa, akaacha lango liko wazi na Vivian akaweza kushuta katika akapiga mpira katika mazingira ambayo anasema aliona mlinda mlango hayupo na akajaribu bahati yake ikaenda ikaklik. Kwa hiyo poor marking kwa upande wa Simba, lakini huku mlinda mlango hakuwa katika eneo lake wakati pale ambapo alikuwa anapelekwa shambulizi.
Tuzungumzie sasa hao wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji ni mara yao ya kwanza kucheza kwenye hizi dabi. Wachezaji saini mpya kwa upande wa Yanga na pia upande wa Simba. Umeonyesha kiwango gani walioanza kipindi cha kwanza na walioingia kwa mabadiliko?
Mchezo wa dabi una pressure kubwa. Haijalishi nani amekuwa na kawaida ya kufunga mara nyingi au haijalishi nani amekuwa anafungwa mara nyingi au namba zinambeba nani, lakini mchezo wa dabi unakuwa na pressure kubwa sana. Na ukienda kuangalia Gentrix Shikangwa, mchezaji mzuri sana. Ana namba nzuri. Alikuwa na Vihiga Queens msimu uliopita kwenye mashindano ya CAF, aliweza kufunga katika mashindano magumu kama yale. Ametufunga Tanzania katika mashindano ya CECAFA 2019 finali. Free kick nzuri kabisa anapiga, lakini leo pressure kubwa, mechi ya kwanza, kwa sababu Simba alimsajili hata kabla ya kwenda Morocco, lakini masuala ya vibali ndio ambayo alisababisha pengine asicheze. Kwa hiyo mechi ya kwanza ya kimashindano, hata namna ya maelewano pia, Simba nadhani hii ni mara ya kwanza wanakuja na hata kazi wawili straight, yani kwamba wote namba 9 Wawili. Hiyo ilikuwa pia ni jambo jipya kwa mwalimu Charles Lukula, hata pia kwa upande wa Opah Clement. Mara nyingi Simba wamekuwa wanacheza wakiwa wanazungukwa na viungo watatu washambuliaji pambani, labda Asha Jafari wakati mwingine, ama wakati mwingine unajaribu kuangalia mtu kama Olai Barakachi na kina Asha Jafari wamekuwa na Aisha Juma walikuwa wanamtengenezea hayo mazingira. Kwa hiyo nadhani hiyo pia ilikuwa ni swala la kiufundi. Kwa hiyo hakuwa na nyakati nzuri, na hata pale alipojaribu kupiga free kick kwa sababu ya ana huo uwezo, bado mpira ilikwenda nje, kwa pressure ilikuwa kubwa kwa upande wake. Kwa upande wa Yanga ndio ambao wamekuwa wachezaji wengi, lakini hata Simba pia Ruth Ngosi alicheza kama mlinzi wa kulia leo hii. Ni ingizo jipya, mchezaji mpya. Amefanya kazi nzuri, japo unamuona hajaonyesha ubora mkubwa sana kwenye kupanda kwa sababu anaonekana kuwa bora zaidi katika eneo la ulinzi wa kati, lakini mbinu ama trick ya mwalimu Chazi imemlipa. Ukirudi kwa Yanga, hii ni mechi ya tatu ya kimashindano wanacheza wachezaji wa Yanga na chini ya walimu wawili tofauti. Kwa wanajaribu kuangalia wakati mwingine pia lugha, namna ya kuzungumza. Wachezaji wengi wanaongea Kiingereza, wachezaji wetu wa ndani wanaongea Kiswahili, na wengine labda wanaweza kucommunicate ama kuwasiliana vizuri zaidi. Kwa hiyo kujua fulani na hiki na hiki na hiki na kile ilikuwa pia ni sehemu ya vitu ambavyo pengine ilikuwa naviangalia kwa upande wa Yanga wameendelea kumaster.